Mimi naitwa Jafari Saidina Kiwanga, mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke. Kuwaita hapa kama mnavyoona, kama walivyosema wenzangu, dhumuni letu kubwa kabisa sisi kama wanasimba, kwa maumivu tunayoyapata kupitia kwa viongozi wetu, tunachoweza kuzungumza kwamba mwenyekiti wetu Mangungu tuliyomchagua na wajumbe wake wote wajiuzulu, na kwenye bodi Try Again na wengine wote bodi na wote wajiuzulu, hawafai. Katika maisha yangu tangu miaka ya 70 chini huko nimekuta wenye viti wengi, hata tukiwa wadogo wakati ule wako kina mzee Kimwaga wamepita, wamepita kina mzee Mwilima, wamepita kina mzee Kavinga, wamepita kina mzee Ngonya, wamepita kina Shikamkono, wamepita kina Juma Salum, wamepita kina Dalali. Sijawahi kuona tumechagua mwenyekiti mbovu kama huyu wa safari hii. Tuna mwenyekiti mbovu kabisa, mbovu. Mbovu kabisa. Hafai kuwa kwenye mpira. Sio mtu wa mpira. Sio mtu wa mpira. Huwezi kuwa mwenyekiti ndani ya klabu ya Simba unafungwa mara tano na Yanga. Unafungwa mara tano na Yanga. Na ukiangalia watu waliokuwa upande ule wa Yanga, sio watu wa mpira kivile wewe kushindana nao. Kama mwenyekiti kule uko tough. Sio kufungwa mara tano. Sasa tunachomwambia ajiuzuru yeye na wajumbe wake wote wachagua, akina Masudi, sio akina Dauta nani, wote wajiuzuru, hawafai. Tunachosema kama watakataa kujiuzuru, wana Simba ni kitu kimoja tu. Simba Day hakuna kwenda kwenye Simba Day, kwenye mechi za ligi hakuna kwenda na kugoma mpaka ajiuzuru. Basi msimamo ndio huo, na hata jezi hakuna kununua kwanza mpaka ajiuzuru, mpaka ajiuzuru. Wana Simba Tanzania nzima, kwanza ajiuzuru ndio sisi tuendelee na mambo yetu, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaumia kila siku, sisi tunafungwa na Yanga tena kila rahisi rahisi tu matusi kama hivi, Aviola sio nani tunaitwa, tunatukanwa tu yani. Sawa, mmeona jana Ally Kamwe amezungumza kwamba kuna mchezaji sisi tumekwenda, sisi wameongea naye, wamepita, wao wameshapita naye. Kiongozi tafu, kiongozi afuatilii timu. Kiongozi haendi hata kwenye mazoezi, kiongozi hata kwenye mechi zinazochezwa nyingi kama mwenyekiti hayupo. Mwenyekiti kweli wa timu. Na wajumbe wake wamekalia wao kubishana bishana tu. Wamekalia kuvaa suti kwenda kwenye vikao za kupiga pesa za Simba. Leo anatoka anasema mniambie mimi kosa langu nini? Kufungwa mara tano kosa hilo. Hiyo mara tano, kufungwa mara tano na Yanga, kama mwenyekiti mwenye kujielewa, una machungu na Simba, unajiuzuru kwamba sikuwatendea haki wana Simba. Kwa sababu alikuja alitembea na ilani hizi tatu. Wakati anaomba kula. Alitembea na ilani ya kwanza kwamba mkinichagua mtahakikisha kwamba hatufungwi tena na Yanga mpaka naondoka madarakani. Ameferi. La pili alitembea kwamba mkinichagua swala la uwekezaji, nina funguo zote za ofisi za serikali mimi ninazo. Hata saa 8 usiku mkinituma document nitakwenda nitasaini uwekezaji. Matokeo yake uwekezaji ndio kwanza amekuja kuudidimiza. Matokeo yake ndio kwanza anakuja kutengeneza chuki na mwekezaji mwenyekiti. Matokeo yake ilani ya tatu alisema kwamba mkinichagua nitahakikisha nitarudisha umoja ndani ya Simba. Sawa, na wale wote ambao hawajapata kadi tangu enzi akina Kaburu na akina Eveva, kuna watu wamelipia. Mimi akiwa mwanachama wangu mmoja mzee Katwila mpaka leo hajapata kadi yake, kwamba zile kadi zote zitatolewa, lakini mpaka leo hakuna kadi iliyotolewa. Matokeo yake na mashine kahozi anayo nyumbani kwake, kanyang'anywa mtu wa IT anayo yeye. Sasa hatujui kama anawakatia kadi watu wa Yanga wajiingize huku kuja kutuumiza. Maana hicho kitu kwa sababu kwa hili inaonekana kabisa. Sisi tumwambie kazi waliomtuma Yanga amefanikiwa kutufunga mara tano. Tulikuwa bado hatujashtuka, sasa hivi tumeshtuka. Lakini kazi hii ya pili ambayo inayochonganisha kwa kumchonganisha mwekezaji Mo atoke, hii hata faulu. Hii hata faulu, tunamwambia hata faulu. Au kawaambie hata Yanga, kawaambie kwamba kwa kazi hii wenye Simba wamesema sitafaulu, ili Mo aondoke, ili pengine alete mwekezaji nani anaitwa Salah sio? Tukuletea Salah si wa nini Salah? Salah mtoka kijiji si wa nini tuletee huku? Anawaita baadhi ya matawi anayojukua, anakwenda nao pale, au akina Shabani wa mpira pesa. Shabani anauchungulia na Simba. Akipewa 100,000 pale Gwambina anaanza kuleta maneno maneno ya uongo uongo. Sasa atuache. Tunaomba Mangungu na bodi yake ajiuzuru. Sawa, kama wataendelea kung'ang'ania wana Simba, maagizo yetu na msimamo wetu, hakuna kwenda kununua jezi, hakuna kwenda kwenye Simba Day, hakuna kwenda viwanjani, ajiuzuru kwanza. Lakini tulikuwa tunakwenda viwanjani tunanunua jezi, ataendelea tuna hawa mabogazi tu. Sisi tunafungwa tunalia.
Tunafungwa tunalia. Unakwenda kusema tio Mo hatoi pesa. Mo ametoa pesa Jumatatu na fia zilipa pesa zote za bonus na mishahara. Wachezaji hawakupewa. Amekwenda Dodoma. Mpira una sheria zake. Mpira una kanuni zake. Mpira unaendeshwa kwa sheria za FIFA. Hauendeshwi kwa sheria za nchi. Alipotoka Dodoma alitakiwa turudishie wenyewe wenye timu. Aturudishie wenyewe wa Simba. Jamani kule kuna hivi tumeitwa Dodoma. Mechi itakuwa ichezwe tarehe 25, mnasemaje? Sasa atusikilize sisi wenye Simba. Kafanya ujeuri, kaipeleka timu kama ya familia yake, tumekwenda kufungwa tena mara ya 5 pale. Sasa sisi wa nini huyo? Kama anatudharau, kama alikuja kuomba kula mikono nyuma, leo yuko mikono mbele. Jeuri, anakuja anasema eti yo kuna mtu watu wanapiga kelele hata kununua chumvi hawawezi. Kununua chumvi hawawezi. Watu wanakwenda viwanjani pale wanalipa viingilio kwa sababu ya timu. Hata mtu akitoa shilingi 5,000 yake, hata shilingi 3,000 yake, sikachangia timu, wanataka anunue chumvi ipi? Anunue chumvi ipi anayoitaka yeye? Au tununue chumvi tupeleke nyumbani kwake kwa mkewe? Pengine ajue tumenunua chumvi. Pengine ajue tumenunua. Asituteke kejeli bwana, asituteke kejeli kabisa. Asituteke kejeli, atuli kwake. Alikuja Simba kaomba, tukampa kula. Na kama tumempa kula, basi atuheshimu. Na asikilize maoni ya wengi. Kiongozi aliye bora anasikiliza maoni ya wengi. Kama watu wakisema wewe basi basi pumzika, kwa nini watu wao wananilalamikia? Kama nilikwenda niliwaomba, na sasa hivi wananiambia nipumzike, basi hapo kuna kasoro. Kwa amani tu ajiuzulu. Yeye na bodi yote jiuzulu, wajumbe wote wajiuzulu. Tuanze upya, kwa sababu wanamsakama Mo kusudi ili kwa sababu ya kutaka kumleta mtu wao.
Mwenyekiti, kama kuna message imeniingia. Mwenyekiti Mangungu amenitumia message muda huu. Anaambia ndugu wanahabari, Mwenyekiti Mangungu ametumia message muda huu, anaambia ulikuja kuomba msamaha kwangu, unarudia yale yale na kutakia kila heri. Maana yake anataka kunifungia. Mimi labda niwaambie kitu. Sasa hivi Mwenyekiti Mangungu niko tayari anifungie, aninyang'anya kadi, nisio mwanachama na anifuta kabisa sio mwanachama.
Amfungie nani?
Huyo kubali kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo, hatuna ubingwa.
Hakubali mtu, hakubali mtu, hatakubali mtu.
Nimechoka.
Hatakubali mtu.
Message hapa katumia sasa hivi, soma message hii hapa.
Hatakubali mtu. Na hawezi kufungia, amfungie nani?
Message hii hapa. Mwenyekiti Mangungu katumia.
Amfungie nani? Akifungia mtu atabuluzwa mahakamani tu. Atabuluzwa tu, amfungie mtu na hata mfuta mtu. Simba yataondoka, sisi atatuacha wana Simba. Wanachama atatuacha wana Simba. Hatuombi chochote. Yangu ndio hayo.